9,640.
Naam, wakazi wa magharibi mwa nchi wanahitaji tu serikali kuunda ofisi maalum inayoshughulikia matatizo ya unyakuzi wa ardhi. Lengo kuu la ofisi hii litakuwa ni kutatua na kuweka mipango ya kupambana na unyakuzi wa maeneo ya ardhi ili kuhakikisha haki na usalama wa wananchi. Faith Nyongesa anaangazia taarifa hiyo.
Katika eneo la Mukuyuni, kaunti ya Bungoma, wamiliki wa shamba wameeleza shida wanazozipitia kutokana na unyakuzi wa mali yao. Ingawa walifikisha taarifa kwa maafisa wa usalama mara baada ya tukio, hadi sasa hakujakuwa na hatua zozote zilizochukuliwa na vyombo vya sheria. Wamiliki hao wameeleza kwamba hali hiyo imekuwa ikiwanyima haki yao ya kumiliki na kutumia shamba lao kwa amani. Wanakiri kuwa hali hiyo imeongeza wasiwasi mkubwa na usumbufu katika maisha yao ya kila siku.
Anza kukata miwa, wakaanza kufanya vitu vyote kwa shamba, na vile walikuja hivyo, tukapeleka ripoti kwa polisi, tukasema watu wametuingilia kwa shamba, they are destroying our crop and we have nothing we can do.
Of over 10 million that we have made. Why? Just because people have decided to be militia and they have taken the law in their own hands. That is what I can say. We have really lost a lot of money.
Wanashindwa kuelewa kwa nini maafisa wa usalama hawajaonyesha jitihada yoyote ya kutatua tatizo hilo licha ya taarifa walizozitoa.
Pigwa vibaya sana na hiyo ripoti tuliripoti katika Mukuyuni Police Station, na hadi sasa hatujapata kitu chochote kutoka Mukuyuni Police Station. Nimejaribu kutafuta OCS, OCS anasema bado anafanya investigation.
Wamiliki hao wana matumaini kwamba serikali itachukua hatua za haraka ili kurekebisha hali hiyo. Wanatarajia kuwa hatua zitachukuliwa kuhakikisha kwamba mali yao inalindwa na haki yao ya kumiliki shamba inaheshimiwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.